Katika njia yake.
Tunaendelea vizuri na mikutano yetu ya shangwe katika njia yake, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna ndugu hapa ambaye aliyejitoa katika mahubiri haya ya shangwe katika njia yake.
Ndio, ndio. Mtumishi, habari ya leo?
Nzuri kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rafael Mwita Ndege.
Ndio,
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, lakini chimbuko kwa babu ni Mara, Tarime.
ndio, ndio, ndio. Na umempokeaje Yesu katika maisha yako katika mkutano huu wa shangwe katika njia yake?
Kwa kweli nimempokea Yesu vizuri kwa morali, kwa furaha.
Ndio,
Nilikuwa na hofu ya moyo juu ya matatizo aliyokuwa amenipata, lakini kwa jinsi nilivyompokea na tangu nilivyobatizwa nimekuwa na amani ya moyo.
ndio, ndio.
Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi hofu sina kabisa.
Asante sana. Kwa dakika moja unaweza kutuambiaje kwamba imekuwaje mpaka ukampokea Yesu? Kwa dakika moja hivi.
Kwa dakika moja, kilichosababisha mpaka nikampokea Yesu, kifupi, mimi nilikuwa ni mwanachama wa Freemason niliyejiunga, lakini sikuwa nimemaliza hata wiki.
Ndio, sawa.
Lakini ndani ya muda mfupi tu nilivyojiunga niliona matatizo na changamoto zilizokuwa zikiniandama juu ya chama hicho.
Ndio, ndio,
Kwa maana nikaamua kujitoa. Kwa maana kipindi nimejitoa, ikawa ni kama mtafaruku wa mimi na wao kutafutana katika swala la kuuana au kupofuana au kuwekana machizi vichaa. Kwa maana nikaamua nimkimbilie Yesu. Majuzi kipindi napita katika njia yetu hii barabara ya Makongorosi, nilikuwa nikipita nikakuta kuna sinema hapo na nikakuta kuna mahubiri yanaendelea katika sinema iliyokuwepo au katika TV.
ndio. Mm,
Hivyo ikawa imenivutia, nikaona labda inawezekana kwamba ni wito wa Mungu juu ya matatizo niliyokuwa nayo, ni kama nikawa nimeguswa.
mm,
Ikabidi nijisogeze mbele ya Bwana, na kweli nilichokuwa nimekaa pale nikakisikiliza, nikaondoka nimefarijika sana.
Amina.
Ikabidi nimuelezee mtumishi alikuwepo pale kwamba Bwana, kwa kifupi mimi ni hivi moja mbili tatu juu ya matatizo yalikuwa amenikuta ya chama nilichokuwa nimejiunga cha Freemason.
Ndio, ndio,
Kwa maana hiyo akaamua kunisaidia, akanipa maombezi na baadhi ya vitu vichache nilivyokuwa navyo akawa ameviomba, nikavitoa vikachomwa moto, na akaniambia kwamba niwe naendelea kuja mara kwa mara.
ndio, ndio. Amina sana. Na umebatizwa leo bila shaka.
Amina sana. Ni sahihi kabisa.
Unazungumziaje safari yako mpya ya imani?
Safari yangu mpya ya imani mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwanza kuniweka mpaka sasa hivi niko hai, na pia na amenipa furaha ya moyo kwa kifupi.
Amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama tulivyokwisha kukujuza, huyu ni miongoni mwa watu waliobatizwa leo katika eneo hili la Makongorosi hapa Chunya, na kama ulivyoona alikuwa amejiunga na Freemason na alifanikiwa kumtoa mama yake hivi kuwa kafara, lakini kabla hajachukuliwa na kufariki, basi kijana huyu akaweza kujitoa na leo amebatizwa katika maeneo haya ya Makongorosi Chunya.
Hajafariki.
Amina.
Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Amina.